Mkuu wa wilaya, nimekuja hapa kwa sababu ya malalamiko niliweza kuyapokea ofisini kwangu. Malalamiko yaligusa maeneo mawili. Jambo la kwanza ni malalamiko kuhusu vumbi kali sana wakati crusher inafanya kazi ya kuponda mawe. Hili ni eneo la kwanza. Lakini malalamiko ya pili ilikuwa ni sehemu ya kelele, na kelele hizi zilikuwa zinaendana kwamba crusher inapofanya kazi, lakini swala zima la baruti inapopasua mawe. Nilituma ofisi yangu ya kanda ya NEMC ije kufanya ufuatiliaji hapa wa kuona kitu gani kinachoendelea hapa Mirema katika hii project. Sasa kwa bahati mbaya sana, taarifa niliyopokea kutoka kwa wataalamu wangu imedhihirisha wazi kwamba malalamiko waliokuwa wanayatoa wananchi ni uhalisia taarifa ya wataalamu waliokuja hapa. Kwa hiyo kutokana na hii hali iliyojitokeza hapa, na kwa sababu uwekezaji unaendelea hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa vile taarifa timu ya wataalamu ishakuja kufanya kazi na maelekezo ameshatoa maelekezo. Elekezo la kwanza ni kwamba wale watu wa jirani wote waweze kulipwa fidia ili mradi wasogee katika eneo la mradi. Lakini la pili, swala zima la uwekaji wa maji kuzuia vumbi. Nikiwa waziri wa mazingira, maelekezo yangu ni kwamba bahati mbaya kwamba mpaka leo maeneo haya yote hayajafanyika. Ninatoa siku 45. Hii ni provision ya siku 45. Wawekezaji wa mradi huu ndani ya siku 45 wanahakikisha wale watu wa jirani wote wamefidiwa kwa makubaliano hayo yatakuwa nini yamewekwa, aidha kwa utaratibu wa ofisi ya kufanya tathmini ama wafanye negotiation na wakazi wenyewe jinsi gani kufanya ili mradi watu waachie hayo maeneo, uwekezaji uendelee.
Mimi naomba nikuahidi Mheshimiwa Waziri, maelekezo ambayo umeyatoa, serikali ambayo unaisimamia wewe ya mazingira inaanzia katika ngazi ya kijiji. Naye mtendaji wa kijiji ambaye yuko hapa ataendelea kuangalia na kumonita kama kweli hawa watu wanaweka maji na kuondoa hiyo vumbi. Tunaye mtendaji wa kata, lakini pia tuna afisa tarafa, wote hao wako hapa. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, Mheshimiwa diwani, naye yuko hapa ambaye akilalamikiwa sana. Sisi tunakuahidi kwamba ambayo umeyatoa maelekezo tutayasimamia ili kuhakikisha kwamba na siku 45 kwanza kunakuwa hakuna vumbi. Pili ni kwamba wanapobadilisha na kutoa sehemu moja kwa sehemu nyingine, vumbi isiweze kuwafikia hao wananchi, na tutakupa taarifa haraka iwezekanavyo kwa ajili ya utekelezaji wa maelekezo umeyatoa.
Yote yaliongelewa nimeyasikia na nitayafikisha ofisini kama jinsi yalivyoongelewa.